Hello guys, welcome back to our channel. Leo tutaenda kuzungumza au tutaenda kuona namna gani unaweza kujisajili ama kufanya registration kwenye akaunti yako ya Royal Q ikiwa ni mara ya kwanza unahitaji kuanza biashara hii ya Royal Q. Kwanza kabisa kuna link ambayo utatumia na kiongozi wako ili kuepuka kupata application ambazo ni feki zitakazokupelekea kupoteza fedha zako. Kwa hiyo nakushauri stick kwa kiongozi wako kwa sababu yeye amekutangulia na anatumia Royal Q kwa muda mrefu. Link atakayokutumia, mfano hii hapa imetumwa kwenye ile group, au umetumia na kiongozi wako private ama kwenye group. Cha kufanya utakuja uta click hii link, utaigusa namna hiyo, utasubiri itafunguka. Ikishafunguka itakuleta maeneo haya hapa. Kwanza itakuhitaji ujaze email yako. Cha pili ufanye verification kwa kodi utakayotumia kwenye email utakayotumia maeneo haya. Cha pili utaweka login password yako, password utakayokuwa unaitumia. Cha tatu utaconfirm ile password uliyoweka hapo, utairudia tena hapa. Cha mwisho ni invitation code. Hii ni kodi ambayo inadhihirisha kiongozi wako ni nani, inadhihirisha mkubwa wako ama mtangulizi wako katika biashara hii, mtu atakaye kusimamia from the beginning mpaka to the end, kwa sababu biashara hii ni teknolojia mpya, teknolojia ya kisasa. Kwa hiyo lazima uwepo na guidance, uwepo na mtu ambaye tayari amefanya biashara kwa muda mrefu na ana maarifa na anaelewa nini kinachoendelea ndani ya biashara. Hivyo hii ni linki yake. Sasa tutaanza kujaza kipengele kimoja kimoja. Tutaanza na email hapa, labda nitumie email ya hiyo hapo. Cha pili nitagusa hapa, nitagusa maeneo haya hapa hapa hivi kwenye send verification code. Kisha baada hapo nitaenda kwenye Gmail yangu, nitakuja nitaipaste hiyo code hapo hivi. Nikisendi wananiambia sent successful. Nita minimize screen, nitaingia kwenye Gmail yangu hapa hivi. Kwenye Gmail ya nitakuta link tayari, kodi tayari imetumwa hii hapa. Nita click hivi kisha nitaikandamiza kwa nguvu, kisha baada ya hapo nitabonyeza kwenye copy, nita minimize screen, nitarudi hapa, nitakuja nitaipaste maeneo haya hapa, nitaipaste maeneo haya hapa, nitagusa, nitabonyeza kwa nguvu, patabonyeza paste. Kisha baada ya hapo nitaweka login password yangu, labda niseme lazima uweke strong password, labda mimi nitasema natumia Royal TZ2, Royal TZ2. Nitakuja nitaiconfirm hapa hivi, nitasema ni Royal TZ2. Kisha baada hapo tayari unakuwa umeandika password yako. Nitabonyeza kipengele hichi hapa, hichi kilichoandika register, nitagusa register. Sasa kipengele kinachofuata ni kugusa hii puzzle, drag the slider below to complete the puzzle. Sasa hichi kibox hapa kinatakiwa kiuiane, kilingane. Kuna kibox kingine ambacho nitavuta huu mshale usogee hapa uje kulingana na hichi kidubwana hapa hivi. Cha kufanya nitakiwa niguse ni slide tu huu mshale uelekea hapo uje kulingana na hichi kibox hapo. Basi nitavuta namna hiyo, itakuja kama hivyo, vikilingana unaachia. Baada hapo ukishaachia wanakwambia successful registered, tayari umefanikiwa. Ukifika hapa utakutana na haya matangazo, basi be aware of, utabonyeza hapo, utaikata tu, haina athari. Baada hapo kinachofuata uta slide hii sehemu mpaka chini kabisa, utakuja utakutana na kipengele wamekwambia, utakutana na kipengele hichi hapa, wamekwambia Royal Q mobile app interface showing crypto trading dashboard with real time market data. Sasa kwa wewe unayetumia App Store utadownload hii Royal Q kwenye App Store yako. Wewe unayetumia Google, kwa muda huu application hii kwenye Google kuna marekebisho yanafanyika, hivyo wa unayotumia Google Play Store app hii kwenye Royal Q itakuwa ni ngumu kwako kwa access, lakini wale wanaotumia App Store Ipo. Sasa wewe unaitumia Android, utakuja uta download hii APK. Hivyo utakuja uta click maeneo haya ya download APK. Ukigusa hivyo itafunguka kama hivyo. Baada ya hapo watakuletea ujumbe kama hivi, utakuja uta click kwenye download. Ukisha download utaona kabisa kuna ujumbe hapa nakwambia starting downloading. Okay. Utasubiri baada ya muda. Baada ya hapo ikiwa registered watakuletea feedback. Baada ya hapo utarudi kwenye screen yako, utaona application ya Royal Q tayari upo nayo hii hapa. Sasa unachotakiwa kufanya ni kuclick kuifungua application. Ukifungua watakuomba ujaze contents zako, ujaze details zako. Kwa upande huu, kwa sababu ni security patterns wa kwenye screen wamenihide ili usione details zangu. Sasa nitajaza account email yangu, email niloitumia wakati najisajili pale nitajaza, lakini pia nitaweka na password yangu, nitaweka na password yangu. Kisha baada hapo nita click sehemu, baada hapo nita click sehemu ambayo baada ya kumaliza kujaza password, kuna sehemu utaweka tick, uta agree, utaweka tick, kisha baada ya hapo utabonyeza kwenye login. Baada ya hapo kama kawaida atakuletea puzzle uisukume, utaslide, utagusa kwenye hichi kisehemu hapa cha kuslide kuelekea kulia, hichi utaslide kuja kulia kufuatisha hii sehemu nyeupe. Hivyo nitaslide mpaka hizi puzzle zilingane, kisha baada hapo nitaachia. Baada hapo wanakwambia registered done, umemaliza kujiregister. Baada ya kumaliza kujiregister, utaletwa sehemu ya security verification, utasend code kwenye email yako ambayo ulitumia. Utabonyeza mahali pa hapa hivi, mahali pa kusend code, utagusa, watatuma code kwenye email uliotumia. Utarudi, uta minimize screen, utaingia kwenye email yako, kwenye Gmail yako, subiri zifike. Ukifika kwenye Gmail yako utaangalia tayari wametuma hii hapa. Na ukiwa unakuja kuangalia kodi, jaribu kuangalia muda saa 6 dakika 4, na hapa pia ni saa 6 dakika 4. Kwa hiyo kodi yetu ni imetumwa hapa hivi. Nitaigusa kisha nitabonyeza kwa nguvu hiyo kodi. Ya kodi yetu ni hii hapa. Hii hapa nitabonyeza kwa nguvu hiyo kodi, nitaicopy kisha nita minimize screen, nitarudi pale Royal Q. Baada ya hapo ile kodi nitakuja nita click maeneo haya hapa kwa nguvu kisha nitaipaste. Nita click, baada hapo nitapaste, kisha hii sehemu itabadilika, itakuwa ni ya blue, sehemu ya confirm, utagusa kwenye confirm. Baada hapo kuna watakuleta kipengele hicho, anakuambia activate the account security feature, utabonyeza tu kwenye activate. Baada hapo kuna kipengele cha muhimu na cha msingi kabisa. Hichi kipengele ni cha account security feature. Ni kipengele ambacho unatakiwa ujibu maswali, lakini haya maswali inabidi uyatunze kwa sababu mara tu baada utakapopoteza simu, utakaposahau details zako, login details na vitu kama hivyo, basi utahitajika ujibu maswali haya kwa ufasaha na kwa usahihi wa hali ya juu ili kusudi uweze kujihakikishia kwamba akaunti hii ni ya kwako. Hivyo ukikosea maswali haya, basi akaunti hiyo moja kwa moja, licha ya kwamba unajua ni ya kwako, lakini uongozi wa Royal Q utafahamu kabisa akaunti sio ya kwako, kwa sababu umeshindwa kujibu maswali ambayo wewe mwenyewe uliandika mwanzoni. Hivyo hapa kuna maswali matatu, kuna question 1, question 2, question 3. Hapa nakwambia please choose a question, please enter the answer. Kwa hiyo unagusa hapo, unachagua maswali kisha unaweka jibu hapa. Question 2 unachagua swali hapa, unaweka jibu hapa. Question 3 unachagua swali hapa, unaweka jibu hapa. Maswali yako mengi unachagua moja na pia unajibu moja. Tutaanza process by process kuanzia swali la kwanza. Nitagusa maeneo haya hapa.
Utaona kabisa na pia maswali mengi. What was the brand of your first car? Kama una gari lako la kwanza kabisa kuanzia maisha utaliandika hapo. What was your childhood nickname? Ulivyokuwa mtoto ulikuwa unataniwa jina gani? What was the brand of your first cell phone? Simu yako ya kutumia ya kwanza ilikuwa ni simu aina gani? What is the first city you visited abroad? Kwani maswali ambayo actually tumeyaishi na wengine tunayapitia. Hivyo ni rahisi kukumbuka kwa sababu tayari umeyaishi, umeyapitia. Hivyo mimi nitachagua swali langu la kwanza, labda what was your childhood nickname? Ehe, nitalichagua hili, nitalibonyeza, kisha hapo ukishaligusa tu litakuja maeneo haya hapa, utaona what was your childhood nickname. Hili ni swali, hivyo nakwambia please enter the answer, utaingiza jibu hapa hivi. Labda nitasema childhood nickname walikuwa wananiita mjomba, walikuwa wananiita mjomba. Okay. Tunakuja kwenye swali la pili. Swali la pili ni hapo, na click hapa, please choose a question, utakuja kujibu hapa, ambapo maswali hayo ukiclick hapa unakuja what was the brand of your first car? What was the brand of your first car? What was the brand of your first cell phone? What is the city you visited abroad? What is the first name of your oldest sibling? Kwa hiyo kila unapojibu ile swali la mwanzo hapa halijirudi kwenye maswali mengine, wanaongeza swali lingine. Swali lililoongezeka ni hili hapa. Haya mengine yote yalikuwepo hapa juu ila hatukuyachagua. So tunachagua swali lingine tena. Labda hapa nitajaza what was your brand of your first cell phone. Nitagusa hili hapa. Ehe, basi nita click. Swali utaliona maeneo haya hapa. What was the brand of the first cell phone? Ehe, nitakuja kujibu hapa hivi. Sasa brand cell phone yangu ya kwanza ni Nokia. Nitaandika hapo Nokia. Nitaandika kwa herufi kubwa, lakini pia hata tutakapokuja kuyajibu baadaye lazima andike kwa herufi kubwa. Nitaandika hapa Nokia. Tunakuja kwenye swali la tatu, question 3, nitagusa hapa hivi. Maswali yatatokea kama hivi. Ehe, utakuja utachagua brand new car. What is the city you visited first? What is the first name of your oldest sibling? What city were you born? Ehe, mimi nitachagua la mwisho, what city were I born? Nitagusa hapo, swali litakuja, utaliona hapa hivi. Hapa hivi, what city were you born? Hapa hivi, nitajaza jibu hapa hivi. Mimi nilizaliwa Dar es Salaam. Nitajaza Dar es Salaam. Kisha baada hapo nitakuwa nimekamilisha. Nitakuja nitagusa kipengele cha done. Awali ya yote uta screenshot huu upande ili kusudi kutunza kumbukumbu. Nita screenshot sehemu hii namna hiyo, nakwambia screenshot saved, ili kusudi nije kuyapitia maswali for security zaidi. Then baada hapo utagusa sehemu ya done. Kumbuka ku screenshot ya maswali jamani. Haya maswali ni very important pale unapopoteza simu, unaposahau password yako, itakuwa rahisi wewe ku access account yako ya Royal Q. Nitagusa done. Yeah, itakuja account namna, itakuja namna hiyo. Baada hapo wataniomba tena password for security zaidi. Nitaingiza password yangu. Nitaingiza password yangu. Baada hapo nitaweka tiki, kisha nita login tena mara nyingine. Nitavuta puzzle, nitaivuta puzzle itoke hapa, nitafuatisha hii sehemu ya white. Hii puzzle natakiwa ivute kutoka hapa ije hapa ilingane na hichi kidubwana hapa. Hivyo nita slide mpaka vitakapolingana, then nitaachia. Baada hapo account yangu ya Royal Q itakuwa imefunguka namna hii. Wao wenyewe watakwambia welcome to Royal Q. Can't wait to fire up your robot. This is how you start. May the force be with you. Wanakwambia get started. Deposit to start the activation. Deposit strategy fee. Hiyo hapo, kisha uanze kazi. Basi mimi bila hiana naweza nikaslide kuangalia matangazo zaidi, au la nikaja nikabonyeza hichi kipengele cha get started. Nitabonyeza kwenye get started, kisha baada hapo wanakukaribisha kwa shangwe. Ehe. Baada hapo nita click kwenye either nitakuja nita Kata hapa hivi, lakini pia utamwona kansela wako. Mimi kansela wangu ni Dr. Angel. Huyu ndo kiongozi wangu Dr. Angel. Nikipata shida yoyote nitaonana na Dr. Angel. Naweza nikabonyeza go deposit kama nataka ni deposit ile activation fee na kuanza biashara moja kwa moja, lakini kama sivyo nitagusa hapa kwenye X ili kusudi niendelee kuangalia features zingine. Baada hapo ndipo ni deposit fedha, nita cancel. Basi utaona application yako ya Royal Q inafunguka namna hii. Sasa video inayofuata nitaelezea features zote zilizopo ndani ya Royal Q na namna ya kuweka settings na vitu kama hivyo. Usiwe mbali na simu yako, subscribe kwenye channel yetu ili upate maarifa, upate kujua mengi kuhusiana na teknolojia hii ya sasa, lakini pia upate kufahamu maajabu ama teknolojia ya kisasa ya kipekee iliyotumika katika kuunda AI hii ya Royal Q. Si mwingine bali ni mimi kiongozi wako ama mfukunyuzi wa mambo ya kiteknolojia, naitwa Mr. Jobson. Mr. Jobson. Kwa ukaribu zaidi wasiliana na mimi kwa nambari 0622 04 13 83, 0622 04 13 83. Nipigie simu moja kwa moja ama nitumie ujumbe mfupi WhatsApp, nitakuongoza, nitakupa guidance kuanzia mwanzo mpaka mwisho, na utaifahamu biashara ya cryptocurrency kwa kutumia robot wa Royal Q, na utaifurahia biashara na hatimaye maisha yako yatabadilika kama Watanzania wengi walivyobadilisha maisha yao kwenye teknolojia ya kisasa. Chao.